Bungeni leo.
Wabunge wote 391 wameshakamilisha zoezi la uapisho na zoezi hilo limefanyika kwa siku mbili, jana katika kikao cha kwanza na leo katika kikao cha pili, ambapo jana waliapishwa wabunge 207 na leo wabunge 184 waliobaki walimalizia zoezi hilo. Sasa kilichobaki ni katika zoezi litakalofanyika kesho Novemba 13 ya mwaka 2025. Zoezi hilo ni la kuidhinisha jina la waziri mkuu, lakini pia kumchagua naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtazamaji wetu wa Daily News Digital, usikae mbali na mitandao yetu ya kijamii, kwani habari zote zinazoendelea hapa katika viwanja vya Bunge zitakujia kupitia katika mitandao yetu hiyo, nikizungumzia Instagram, Facebook pamoja na X. Yote hayo katika HabariLeo, Daily News Digital pamoja na SpotiLeo.
Mheshimiwa Bunge, nashukuru sana kwa kazi nzuri mliofanya. Tumemaliza vizuri wote. Sasa nyinyi mna hadhi ya kibunge kwa mujibu wa sheria, na ubunge ni heshima. Jiheshimu mitaani, jiheshimu humu ndani, jiheshimu kwa wananchi wenu waliowaleta hapa. Kesho Alhamis, kikao cha tatu cha mkutano wa kwanza wa Bunge. Kazi tukifanya kuthibitisha uteuzi wa waziri mkuu, uchaguzi na kiapo cha naibu spika. Wabunge wote wanaombwa wawepo kuanzia saa 3 kasoro dakika 10, kila mtu kwa kiti chake. Naomba sana tuzingatie muda na idadi ya kukamilisha zoezi la kesho. Siku ya Ijumaa mtapewa utaratibu wa Ijumaa utapokuwa kesho hiyo hiyo baada ya kumthibitisha waziri mkuu. Naahirisha shughuli za bunge mpaka kesho saa 3 asubuhi.